Tanzania tumekubali wewe ni baba, na Uganda wamekubali wewe ni baba, hadi Kenya wamekubali wewe ni baba, na Burundi wamekubali wewe ni baba. Tanzania tumekubali wewe ni baba, hadi Kenya tumekubali wewe ni baba. Hebu simama uliyekubali Mungu Baba, tumwimbie ya kwamba tumemkubali mmoja tu aabudiwe. Vigelegele na makofi kwa Mungu Baba.
Wazaramo wamekubali wewe ni baba, na Wadigo wamekubali wewe ni baba, Wanyamwezi wamekubali wewe ni baba, Wamasai wamekubali.
Bali nenda bwana. Na success kwa waimbaji. Yuko wapi? Eh? Nenda, nenda, nenda. Nenda na fahari. Aliyekuwa ameimba uimbaji leo amepatikana leo. Heri, heri, heri. Jioni haraka bwana, tupeleke mambo mapya kila mahali. Nimekwambia wewe kuanzia leo utaniletea habari njema tu. Yeah. Kabisa. Lazima uniletee nini? Habari njema. Lazima. Lazima. Mambo yamekuwa mazuri mno. Hujawahi kuona naimba kwa furaha namna hii. Hapo ndio tutakuwa tufike bwana hapo. Ndio fedha ije. Ndio fedha ije. Naomba kila mmoja shukuru kuona mambo mapya mazuri yakitokea katika maisha yake na familia yake na kazi yake na biashara yake na mzunguko wote wa maisha yake. Basi ushukuru wewe mwenyewe kwanza, alafu nitakuongoza shukrani. Mungu Baba, tunakupenda mno. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, lihimidiwe, lisujudiwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Ninakubariki na kutukuza na kuhimidi na kusujudia na kuinua. Umeonekana kwa namna ambayo haijatokea. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Wema wako unatisha, hakuna kama wewe. Ninakubariki mno kwa ajili lako la leo. Tumepokea uhalisia wa mbingu mpya na nchi mpya. Uliahidi utaishi katikati yetu na imetokea hivyo. Tunakushangilia Mungu Baba kwa hayo uliyotutendea kwa damu yako. Shangilieni Bwana. Vipi? Heri. Sasa kila kitu leo kinakuwa kipya. Sasa binti yangu, hiyo kofia naomba unipe, wakupe nyeupe. Hiyo niletee. Mleteni nzuri, mpya, nyeupe. Hiyo acha hapo. Mpe huyo. Wewe subiri hapa sasa. Utaondokaje bila kofia? Yes. Njoo huku mpe thamana mvike. Nashukuru. Nashukuru. Nashukuru kwa hayo unayotenda.
Baba, asubuhi ya leo na mchana wa leo na lango la leo, tunalibariki jina lako kushuhudia uumbaji wa uhalisia wa mbingu mpya na nchi mpya ikitokea. Tunakushukuru, tunakuinua, tunakuhimidi kwa kuwa ni wewe uliyetutendea haya, kuyaona haya. Utukuzwe, barikiwe, uhimidiwe kwa kuwa umetenda mambo ya ajabu. Leo tunajua ya kwamba jua ni mpya, nyota ni mpya, na hata sayari zote ni mpya, hata mwezi ni mpya. Tunalibariki jina lako kwa kuwa bahari, mito na maziwa vyote ni vipya sasa hivi. Ulaya, Amerika, Asia, Australia, New Zealand, Afrika ni wapya kabisa, weupe, weusi, wekundu, wote ni wapya. Ile mifumo ya zamani tuliokuwa nayo ya kutawaliwa na nyoka na ufunuo haipo tena. Tunalibariki jina lako kwa kuwa Equator, Capricorn, Cancer, Longitude, Latitude, GMT ni mpya kabisa. Tunalibariki jina lako kwa kuwa ile minara ya uovu iliyokuwa imesimamishwa kwa maagano ya damu haipo tena. Tunalibariki jina lako kwa kuwa Artemi mkuu ambaye alikuwa anaabudiwa na walimwengu wote hayupo tena na minara yake haipo tena. Tunalibariki jina lako kwa kuwa wale wote ambao walikuwa wanakataa ya kwamba wewe sio Mungu Baba uliyetuumba sote, leo wamekubali na wameimba. Tunalibariki jina lako kwa kuwa hata taifa Baba ni jipya, kila mkoa, wilaya, tarafa, kata, kijiji ni wapya kabisa, kila kaya ni wapya kabisa. Tunalibariki jina lako kwa kuwa kila sekta, kila mhubiri ni wapya kabisa, hata rais wetu Dr. John Magufuli na kanisa wake na watoto wao ni wapya kabisa. Mahali popote ambapo walikuwa na maumivu ya aina yoyote, umewafanya kuwa wapya kabisa. Mahali popote ambapo walikuwa wamekutana na mshale wa aina yote, umeuondoa huo mshale, ni wapya kabisa. Tunalibariki jina lako kwa kuwa hata kanisa ni jipya kabisa. Leo tumepokea uhalisia wa mbingu mpya na nchi mpya. Yote yaliyokuwa yanatusumbua hayapo tena, kwa damu yako imekuwa. Sasa uweza unakubali kuvaa kofia? Haya, mleteni nzuri nzuri. Nashukuru, nashukuru kwa unayotenda. Nashukuru. Sasa wewe nikwambie, kichwa wake ni very selective, unafahamu? Mlete nzuri, very selective. Maana najua atahoji, itabidi amlete kwangu ndio nijibu. Leta hapa. Hii inabidi nikuvike mwenyewe sasa. Eti jamani, anapendeza. Najua leo watoto wake watapiga kelele huko. Heri heri heri. Maana huyu ni wale ambao mababu na mababu ni Wapentekoste waliobobea. Sasa maswali mengi lakini leo ametoka.
Na Bigabilo yote imepona leo. Na wamishonari leo wote wameokoka.
Imekuwa.
Yes. Na zaidi Ujerumani vipi? Haya. Basi tena nani moja. Naomba uahirishe ibada tu. Sisi tumeshashiba tayari.
Imekuwa everybody na Mungu Baba. Hongera kwa upya wa kila kitu. Hapa kuna stika ambazo nazo ni mpya, zimeandikwa niko kwenye chanzo halisi cha Mungu Baba. Lakini pia utaendelea kusoma pale pamefafanuliwa zaidi. Ni shilingi 1000 tu, mtazipata hapa hapa kanisani. Na kuna vitabu vya karibuni kwenye hija ya chanzo halisi cha Mungu Baba Kigoma. Hivi vitabu vipo tayari, vinauzwa 2000 tu. Karibuni wote mvipate, kila mmoja akipate. Basi inua kitendea kazi. Sema tu Mungu Baba, tunakushukuru, tunakubariki. Asante kwa ajili ya sauti mpya ya asubuhi ya leo ambayo imetupa bomba jipya kabisa la fedha. Asante Mungu Baba kwa ajili ya sauti ya leo ambayo imetuongezea kupata barabara mpya ya chanzo halisi, ya kwamba sasa hivi kuanzia sasa barabara tunaotembelea ni mpya kabisa. Asante Mungu Baba kwa ajili ya mbingu mpya na nchi mpya, kila kitu ni kipya kabisa. Naondoka na majeshi ya upya, naenda nao kwenye uzalishaji, sasa hivi ni mpya. Biashara nao pia ni mpya, ofisi ni mpya, agano langu leo nalo ni mpya, familia ni mpya, mashamba yangu yote ni mapya, mifugo yote ni mipya, kila kitu nachoenda kufanya nimeondoka na majeshi ya upya kwa damu ya Mungu Baba. Imekuwa.
Imekuwa, mbarikiwe mno.